Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemtaka mbunge wa Arusha Mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo kuachana na siasa za uchonganishi na badala yake ahudhurie vikao vya mipango ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa ili kujadili pamoja kuhusu changamoto na suluhu za masuala mbalimbali yanayohusu mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Makonda akiambatana na Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega ametoa kauli hiyo wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya Mianzini inayojengwa kwa kiwango cha lami, akisema kutokuhudhuria vikao hivyo na badala yake kusubiri kuwasilisha changamoto zao kwa viongozi wa kitaifa wanaofika mkoani hapa kwa ziara za kikazi ni uchonganishi usiokubalika na unakwamisha shughuli za maendeleo.
Kwa kikao cha ndani waziri kasema. Sasa Gambo kwa sababu anataka aje huku asemee huku. Sasa huwa unahudhuria vikao. Mimi sipendi mtu ambaye vikao hahudhurii, alafu anasubiri kwenye public watu wamejaa hivi, anaanza kumchomekea chomekea kiongozi maneno. Tupe leo kauli. Kauli ni kwamba nenda kwenye vikao. Ukienda kwenye vikao utapata majibu. Kwa sababu ngoja niwaambieni ukweli. Hatuwezi kuwa viongozi unasubiri kiongozi mkuu anakuja mahala, wewe ndio unaenda pale. Alafu ukienda pale unampachikia neno. Sasa assume kama mtani wangu hapa angelikuwa hajalijua vizuri, inabidi aanze kunong'onezana na watendaji wake. Hivi ilikuwaje? Ilikuwaje?
Mheshimiwa Makonda aliyeambatana na Waziri wa Ujenzi na watendaji wakuu wa wizara hiyo kwenye kukagua miradi mbalimbali ya ujenzi mkoani Arusha, aliwaambia wananchi wa Ilboru na Arumeru kuwa masuala mbalimbali yanayojadiliwa na kupatiwa ufumbuzi na maelekezo ndani ya vikao mbalimbali vya mipango vinavyoitishwa ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa, na ni wajibu wa kila kiongozi husika kuhudhuria ili kuwa na kauli ya pamoja na utekelezaji wa pamoja kwenye masuala ya maendeleo ndani ya halmashauri na mkoa wa Arusha kwa ujumla.
Umenyoka. Tunataka tuweke heshima ya viongozi wetu. Ukihudhuria kwenye kikao utajenga hoja, mnatoka kwenye kikao na sauti hiyo moja. Na ndio maana Gambo ungehudhuria kwenye vikao haya yote usingekuja kuulizia hapa hadharani ili uonekane kwamba unatetea wananchi. Serikali ya Daktari Samia inatetewa na kila mwananchi, na viongozi wote walioko serikalini ni jukumu lao kusimamia hilo jambo. Hata ile jambo la pili la ile barabara imetoa majibu. Hata kwenye kikao cha chama ametoa majibu Mheshimiwa Waziri.